Ni ajeni, leo tuko live hapa kwa Spana J TV, na ukiona hapa hivi kando yake kuna Spana J alongside MC Rock.
Kabisa kabisa.
Na tumekamfuli Kwa show ni nini na happen huku nje.
Kabisa. Kabisa.
Una get?
Yaman yaman.
So kuna hii riba hapa inatuchanua. Na hii riba nataka tuwapeleke na mtara. Una get ni riba gani?
Hebu nichapie nisikie.
Ati wase wanasema ati Yesu hayupo. Sasa sijui, na bado kuna wale wanasema kuna Mohammed. Na bado kuna wale ati ni mapagans.
wanasema
So mimi kuna swali nataka niulize. Hiyo time Lazarus akiwa amelala, Spana J, Yesu alikuwa wapi?
Time Lazarus alikuwa
Amededi. Yesu alikuwa wapi? Kwa nini hakumsaidia hiyo siku ya kwanza?
Sasa sielewi, ni kama Yesu alikuwa far away ama Yesu hakujua.
Yesu hakujua.
Yesu hakujua kama Lazarus Ameenda.
Ameenda.
Ni mpaka yani watu nikawa walimtafuta wakamtafuta ndo Wakampata.
Wakampata. Lakini si inasemekana ati alikuwa tu pale Romrom akijua jamaa atakaa siku 4. After siku 4 Yesu akatokea.
Unasema Yesu alikuwa?
Alikuwa tu around hapo. Ni ile tu hatukumuona.
Alikuwa around akijua Lazarus atakufa.
Lakini sasa after siku 4 ndio akatokea. Sasa unajua bishte kama huyu ni mpoa ama ni mbaya?
Unajua kulingana na mimi naona. So unasema Yesu alijua Lazarus ni mgonjwa na atakufa. Na alikuwa hapo.
Na alikuwa hapo akidedi kwanza. Akamwacha siku 4, msee akaanza kutupa ndio akatokea.
Akamfufua.
Akamfufua.
Unajua mimi naonelea ni kama najua unajua Biblia watu wanatakaanga, yani Yesu anataka kuprove watu. Pia naye anaweza akafufua mtu mwenye amekufa.
Ndio hiyo.
Unaona? Kama Lazarus angekuwa mgonjwa anaenda amtibu. Unajua watu wangejuanga tu Yesu anatibu.
Wangejua Yesu.
Wangejua Yesu akafufua mtu amekufa. But mimi naona, but mimi nasikia tena baada ya Lazarus kufufuliwa, tena alikaa siku chache na akakufa.
So unaona sasa hapo sasa ndio inaleta hiyo question kwa sisi wanadamu. Sasa hapo hivi tumekaa kwa Spana J TV. Huu ni MC Spana J, kando yake ni MC Tunaweza kuwa tulikuwa tumededi.
MC Rock.
Hatukuwa tumededi, tulikuwa tumeendea content. Sasa tumerudi. Unacheki nini? Unajua kwa nini vitu haziwezi shuka Kakamega? Ni kwa sababu ya miwa. Unajua vitu haziwezi shuka Kakamega ni kwa sababu ya Sasa mambo haiwezi shuka.
Kakamega mpana miwa mingi. Kwa mambo.